Ninakusalimia kwa jina la Yesu. Unayo amani? Karibu tujifunze tuweze kusikia Mungu anasema na sisi nini kwa Jumapili ya leo. Amina. Amina. Andika, mbeba kusudi la Mungu hafi mpaka kusudi litimie. Jina la Bwana libarikiwe. Mbeba kusudi la Mungu hafi mpaka kusudi litimie. Kusudi ni wazo ambalo Mungu anaweka ndani ya mtu kwa ajili ya utukufu wake. Kwa maana nyingine, kusudi ni sababu. Haleluya. Napenda amina zile zenye afya. Haleluya. Uwepo wako wewe leo hii iko sababu Mungu amependa uwepo, ana mpango na wewe. Si kwamba umekusanyika bure, mwana wa Mungu. Wapo wengi wangetamani kukaa na kusikia kama wewe. Wengine haipo neema wala hakuna kusudi ndani yao ambalo Mungu kupitia wao anataka ajitwalie utukufu. Sasa ukiona uko hapa, si kwa akili zako, si kwa uweza wako, lipo kusudi la Mungu kukuweka hai leo. Haleluya. Ipo sababu ambayo Mungu ameacha uwepo hapa uweze kusikia, maana anajua kupitia wewe kuna watu watapata faida. Kupitia wewe ufalme wake utainuliwa. Wewe ni sababu ya wengine. Haleluya. Haleluya. Akiwepo mtu mmoja anajua kwamba yeye yupo kwa sababu, hebu apige makofi mazuri kabisa kwamba mimi Jumapili ya leo ni sababu, si kwa akili zangu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, ikiwa liko kusudi la Mungu ndani yako, changamoto utapita, lakini hazitakugarikisha. Changamoto utapitia, lakini hazitakupoteza. Changamoto utazipitia, lakini hazitakung'oa, maana hapo ulipo bado hujatimiza lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya watoto wa Mungu. Wapo wanaohitaji uwepo wako. Jina la Bwana libarikiwe. Mbeba kusudi la Mungu hawezi kufa mpaka kusudi litimie. Na ukisha litimiza kusudi, haina sababu ya kuwepo. Haleluya. Hata kama ni hapa utahama tu, ili maana Mungu anaona umekwisha maliza kazi yake, sasa unafaa kupumzika, kustarehe au kwenda mahali pengine kwa utumishi mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Unajua tumeshindwa kumtafuta Mungu maana hatujui kwa nini tupo. Laiti ungeijua sababu inayokufanya upumue saa hii, lazima ungeshikamana na huyu Yesu. Haleluya. Lazima ungeitumia hii neema vizuri. Haleluya. Maana wewe uliyeketi hapa, si kwamba wewe ni mtakatifu sana, si kwamba wewe ni mzuri sana. Iko kazi Mungu anayotaka kukutumia na hajataka ukusanyike bure, maana anajua mbele yako iko faida. Kupitia wewe watu watajengwa, kupitia wewe ufalme wake utajengwa, kupitia wewe watu waimarike na utukufu wake uinuliwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lipo kusudi la Mungu ndani ya maisha yako. Haleluya. Changamoto hazikwepeki, lazima utapitia, Lakini changamoto hazitakung'oa hapo wala kupoteza uelekeo, maana hujatimiza lile ambalo Mungu ameweka ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Tuanzie kwa Yusufu. Yusufu akiwa mdogo anaota ndoto. Lakini Mungu wakati Yusufu anazaliwa tayari alikuwa ameshaweka roho bora ndani yake ili kupitia yeye watu wapate kuishi, watu wapate kujengwa na utukufu wa Mungu ukapate kuinuliwa, ya kwamba hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mungu anayemtumikia Yusufu. Haleluya. Anazaliwa, ndugu zake wanapanga kumuua. Haleluya. Kifo cha Yusufu hakikuwezekana. Wakashauriana, tusimuue huyu, tumtupe. Haikuwa mwisho wa kusudi la Mungu ndani ya Yusufu. Mwisho wa siku akasema tumuuze. Kuuzwa kwa Yusufu haikuwa sababu ya Yusufu kuachana na Mungu wake. Popote alipoenda, alienda kwa uaminifu, maana yeye alikuwa bado ni sababu kwa ajili ya wengine. Haleluya. Haleluya. Akiwa ameuzwa, changamoto hazikuisha, lakini Yusufu hakumtenda Mungu dhambi, maana bado hajatimiza kusudi la Mungu, na kusudi la Mungu alilowekwa kwake lazima litimie. Alikabiliana na changamoto, lakini neema ya Mungu ilikuwa kubwa kwake. Haleluya. Haleluya. Ukiona kuna vichangamoto unapitia pitia na kesho ukawa salama, ujue kwamba si akili yako, ila jua kwamba iko sababu ya Mungu kunivusha hapa, iko sababu ya Mungu kunipitisha katika hili, si bure. Haleluya. Ndipo hapo ukiona, shuka chini, nyenyekea kwa Bwana ili kusudi lake litimie kupitia wewe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Pamoja na changamoto zile hakumtenda Mungu dhambi. Ikafika wakati sasa kusudi la Mungu litimie kwa yule Yusufu. Ilionekana ya kwamba Mungu ameweka kitu tofauti ndani ya Yusufu, tofauti na ndugu zake, tofauti na ufalme aliokuwa amehamia, maana alikuwa anaishi kama mtumwa. Haleluya. Lakini wakati anawaambia ndugu zake, jamani, nimeota miganda yenu inaninamia, mwezi na jua vimenizunguka, wale watu walimkasirikia. Amina, watu wa Mungu. Hizi habari kazitafute kitabu cha Mwanzo, anzia 37 Mwanzo mpaka kuendelea, ukatafute huko kwako, uandike. Mimi sijasema, nasoma. Haleluya. Kusudi la Mungu linatimia. Njama za kifo hazikuwezekana. Kuuzwa kuwa mtumwa iliwezekana kwa sehemu ndogo, lakini kwa sababu kiko kitu cha Mungu ndani yake, ile ilikuwa njia ili awafikie wafungwa, ili afike kwenye kile ambacho Mungu ametazamia afike. Jina la Bwana libarikiwe. Changamoto unayopitia isikuogopeshe. Lipo kusudi ndani yako. Mungu hawezi kukuacha ukafa. Yaani hata ikifika siku ya kifo itakukimbia. Ungeweza ungeenda kumuuliza Eliya, aliamua alale ili afe, lakini kwa sababu bado ni mbeba kusudi na maono ya Mungu yako kwake, kifo hakikuwezekana. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Twende tusome kitabu cha Mwanzo 41:38.
Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe.
Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Asingepatikana mtu kama Yusufu ikiwa Mungu hajamkusudia huyo. Hata kama wangepanga foleni watu wengi, na ninajua walipanga foleni kuitafuta tafsiri ya ndoto na hawakuweza kuipata kwamba ndoto hii maana yake nini. Lakini mtu mwenye roho wa Mungu ambaye Mungu yumo ndani yake amejifinyanga kwa wakati huo kudhihirisha matendo ya Mungu, anamuinua Yusufu yule aliyekuwa gerezani amesahaulika, anakuja mbele ya mfalme, anampa tafsiri. Yusufu anafanyika faida ya kwamba umekuwepo gerezani, lakini leo wewe ni sababu ndugu zako wapone kwa njaa na ufalme wa Farao uweze kujiwekea akiba ya chakula kwa muda wote ambao njaa itaonekana. Haleluya! Mtu huyo hawezi kupatikana ikiwa Mungu hajamuandaa mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ukiona Mungu amekuacha mpaka leo, wanapita mbele yako, wanapita mbele yako, jua wewe hujakaa bure, ni sababu kuna kitu Mungu anataka akutumie kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya. Uzima anaokupa usijidaidai ukautumia kwa makando kando. Hebu tumia kurudisha utukufu wa Mungu na kumtumikia huyu Mungu aliye hai. Kila mtu anawekwa kwa kusudi lake. Musa amezaliwa kwa kusudi la kuwaongoza wana wa Israeli. Anazaliwa Musa, tayari mfalme ameweka amri ya kwamba watoto wote wa kiume watakaozaliwa lazima wauawe. Anaogopa. Mbeba kusudi unapofika eneo lazima hali ya hewa ibadilike, waone ya kwamba tumeingiliwa. Hebu fikiria yule mfalme, ufalme ulikuwa ni wake, lakini anaogopa habari ya watoto wa kiume watakaozaliwa, maana alijua akija mwenye ufalme zaidi yake atanyang'anywa wale watumwa, hata vita hataweza kushinda. Maana Biblia inasema aliogopa wasizidi sana, na wakawa watu wenye nguvu, wakashinda ufalme wake. Jina la Bwana libarikiwe. Swala la kuwaua watoto wa kiume linashindikana. Ukisoma kile kitabu Kutoka, mfalme anasema basi wachomwe hata watupwe mtoni. Haleluya. Lakini Musa alitunzwa huko huko mtoni ambako amri imetolewa ya kwamba watupwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu huyu amebeba kusudi la Mungu, lazima wavushe wana wa Israeli, lazima watoe katika nchi ya utumwa. Haikuleta shida huko huko kwenye maji. Mungu aliongeza neema, akapata watu wengine wa kumhifadhi kwa siri. Angalia, kama sio sababu ya Mungu, huwezi kuficha mtoto mchanga ambaye hana mama yake, muda wowote atahitaji kunyonya. Lakini Yusufu pale palipowekwa amri ndipo alipoenda kufichwa. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Usiogope, ikiwa lipo kusudi la Mungu ndani yako, hautakufa mpaka litimie. Jina la Bwana libarikiwe. Kutoka 1:15.
Kutoka 1:15 neno la Bwana linasema, kisha mfalme wa Misri akasema, na wazalisha Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua.
6. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wakatika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamme basi muweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, na wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. 19. Wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hawa wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao, nao huzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikiria.
Endelea.
20. Basi Mungu akawatendea mema wale wazalisha, na hao watu wakaongezeka sana, wakaendelea na kuzidi kuwa na nguvu nyingi. Ilikuwa kwa sababu wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, akawasimamishia nyumba. Kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanamme atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamhifadhi hai.
Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Amri hiyo haikuleta kupotea kwa Musa. Alizaliwa, alivyoanza kufanya kazi alionekana kama mchunga kondoo, lakini hiyo haikuwa sababu ya Musa kuwepo tangu utoto wake. Sababu ilikuwepo bado. Mungu alikuwa na haja naye juu ya utumishi huu mgumu. Mwana wa Mungu uliyeketi mahali hapa, ipo sababu wewe kuwepo hata kwenye ukoo wako. Mungu analo kusudi na wewe. Unaweza ukapiga hesabu, mlizaliwa wengi, wenzio wamepita, lakini wewe bado unaishi. Si kwamba wewe ni mtakatifu, si kwamba wewe una akili na nguvu, ila lipo kusudi ambalo Mungu anataka ajitwalie utukufu kwa ajili yako. Jina la Bwana libarikiwe. Mbeba kusudi hafi, mwana wa Mungu, ila changamoto anapitia. Yona alikuwa ameandaliwa na Mungu kwa ajili ya kwenda kupiga kelele Ninawi, lakini Yona hakutaka. Unafikiri Mungu hakuwa na watu wengine wa kuagiza? Lakini kusudi lile Mungu amekusudia, Yona ndiye alitimilize. Anatoroka kwenda Tarshishi. Mungu ametazama ya kwamba kelele ya Ninawi lazima ipigwe na Yona. Akiwa katika chombo tayari kwa kutoroka, Mungu alifanya bahari kuchafuka, mawimbi yakainuka, chombo kikaanza kucheza. Mle ndani kabebwa mbeba kusudi anayetaka kukimbia kazi aliyoitiwa na Mungu. Mwana wa Mungu, Mungu hakimbiwi ikiwa amekukusudia. Hata kama ungesema uchimbe ardhi uingie, yeye Mungu ana uwezo wa kukufukua. Sasa Yona hali akijua yeye ni tatizo, angalia hukumu aliyoitoa. Wanamwambia, mbona wewe umejificha huku umelala? Huoni kwamba tumepatwa na shida? Majadiliano yote yeye anawaambia, nyie nichukueni tu mnitupe baharini ili nife. Jina la Bwana libarikiwe. Wale watu walikuwa na huruma aliyosafiri nao. Biblia inasema waliendelea kumwomba Mungu pamoja na kutupa sadaka, pamoja na kupunguza ile shehena ya mzigo, lakini bahari haikutulia. Anahitajika mbeba kusudi aliyetoroka atoke mle, halafu wasafiri salama. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Sasa wakiwa tayari kumtupa Yona, najua mioyo ilikuwa inawauma kwamba ameenda sasa ndugu yetu, tupo katikati ya bahari, haya mawimbi hayawezi kumsalimisha, wala hawa nyangumi waliomo humu ndani na samaki watamfanya kitoweo. Wanamwachia Yona. Mungu amekwisha kumweka samaki kwa ajili ya kuhifadhi uhai wake, maana yeye ni sababu ya wengine kutubu Na kuokolewa. Haleluya! Haikuwezekana yeye kufa, maana anayo sababu kwa ajili ya wengine kutubu na kumrejea Mungu ili Mungu apate kujidhihirisha tena. Yona 1:7.
Neno la Bwana linasema, wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya, na mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. 8. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Nao umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nao mtu wa kabila gani? Akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha. 11. Basi wakamwambia.
Ishia hapo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa neema kasome tu nyumbani kwako, utaelewa vizuri zaidi kuliko hapa. Angalia, Yona anawaambia mimi ni mcha Mungu. Wale watu wanajua kabisa huenda huyu kashindana na Mungu, ndio maana mabaya yanatupata. Tufanyeje sasa? Anawaambia nitupeni tu, nisiwe sababu ya kifo chenu, lakini mimi ninamcha Bwana na ninamtumikia Mungu. Biblia isingeweza kuandika yote, lakini najua huenda alisema kabisa, Mungu aliniagiza nikahubiri mahali fulani, lakini nimekataa. Mungu aliuhifadhi ule uhai wa Yona siku 3 ndani ya tumbo la samaki, mpaka anakuja kumtapika, kwa sababu alijua huyu ndiye sababu ya watu hawa kunirudia. Mungu anao watu wengi, hakumtumia mtu mwingine isipokuwa yeye Yona. Yona alikuwa mbeba kusudi wakati huo, ili watu hawa waokolewe, ili Ninawi imrejee Mungu. Maana Mungu aliwapenda watu wa Ninawi na alimpenda Yona na akamfanya yeye kuwa chombo kwa ajili ya watu wake kurejea. Ngoja nikwambie, huenda hata wewe mazingira unayoishi kuna muda yanakuuliza wewe ni mtu wa aina gani. Ukiona watu wanakukataa, elewa liko kusudi la Mungu ndani ya maisha yako. Ukiona watu wanajiuliza uliza, elewa upo kwa sababu Mungu ametaka uwepo, na haupo kwa hasara, ila upo kwa ajili ya sababu ya utumishi wa utukufu wa Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yona hakufa ndani ya tumbo la samaki. Hebu fikiria, ni kama mtu amefungwa kwenye chupa, pumzi hazioni, lakini ule uhai wa mbeba kusudi umehifadhiwa na Mungu mwenyewe. Haleluya, haleluya. Ikiwa liko kusudi la Mungu aliloachilia ndani yako kwa ajili ya utumishi wake, mwana wa Mungu utazunguka, mwana wa Mungu utahangaika, mwana wa Mungu utapita huku na kule, lakini Mungu akiwa amekuweka kama sababu kwa ajili ya utukufu wake, utakuja tu na utamtumikia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukipata neema ya kujua wewe ni sababu, hebu nyenyekea chini ya mkono wa Bwana uone viwango vikubwa ambavyo Mungu anakuinua. Pengine huinuliwi kwa sababu hujajua wewe ni sababu ya watu kumwabudu Mungu, kwa sababu hujajua wewe ni sababu ya watu kusikia sauti na kujinyenyekeza kwa Mungu. Haujui. Ungejua ungenyenyekea na Mungu angekuinua. Bado unataka kusukumwa sukumwa, lakini kwa sababu wewe ni sababu, hata ukisusa kesho unasikia kuiwa, Unasikia kudaiwa, unarudi kumtumikia Mungu. Mungu hicho alichoweka ndani yako si bure, ni sababu ya wengine. Mungu anakutumia wewe kwa ajili ya utukufu wake. Sasa usilete mchezo kwa Yesu, maana unatesa moyo wa Mungu. Ameweka sababu kwako na wewe hutaki kuijua kwamba mimi ni kusudi la wengine kumjua Mungu, la wengine kumsifu Mungu katika roho na kweli, la wengine kumwelewa Mungu zaidi. Ikiwa mwana wa Mungu huufahamu utashuka ndani yako ukajua mimi ni mbeba kusudi kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lazima utamnyenyekea Mungu na kumwambia Yesu, niko hapa, nitumie upendavyo, nimekubali. Hautasubiri kusukumwa, hautasubiri mwaliko, maana ile nguvu ya Mungu itashuka kwako. Haleluya. Mbeba kusudi yeyote analindwa na Mungu, anatetewa na Mungu, na Mungu anaachilia nguvu yake ndani ya mtu huyo. Haleluya. Yesu asifiwe. Angalia wakati wa Yesu amechoka, na yule mjaribu anamuuliza maswali mengi mengi. Yesu alizaliwa kwa ajili ya wanadamu, atuokoe sisi na dhambi zetu. Na baada ya kutimiza lile kusudi, Mungu alimstarehesha. Haleluya. Sasa usije ukachoka hiyo changamoto unayopitia. Baadaye utastarehe, baadaye utapumzika, ila pumziko lako ni la aina gani mimi sijui. Utajua wewe na huyo Mungu aliyekuweka kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya. Lakini Biblia inatuambia katika kuchoka Mungu aliwatuma malaika wakamtia nguvu. Haleluya. Hivyo na wewe ukiwa sababu mahali popote penye misukosuko, Mungu atatuma malaika wakutie nguvu. Mungu atashuka, atakutia nguvu mwenyewe. Utapata namna ya kuendelea zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Wabeba kusudi wengi wanafika mahali wanachoka, wanataka kufa. Hata Yona kuna mahali aliona sasa, ngoja nilale hapa nife. Anamwambia Mungu. Mungu naye alimshangaa sana, bado hujamaliza kazi, kufa hautakufa, ila cha moto tutakiona, maana hujajitambua Yona, hujajua wewe umewekwa hapa kwa sababu ya nini. Wote walioomba kufa hawakufa, na wale ambao adui aliamua kuwaondoa hawakuondoka, badala yake maadui wanakufa. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Ikiwa liko kusudi la Mungu ndani yako, nawe ndiye sababu ya kuwepo kwa ajili ya utukufu wake, Mungu huyu atakulinda na ubaya wowote, ili aweze kujitukuza kwa wakati ule ulioamriwa na yeye. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani wewe ukijua wewe ni sababu, tembea kifua mbele ukijua sitakufa, nitaishi ili niweze kutumiwa na Mungu na matendo ya Mungu yajidhihirishe kupitia mimi, maana mimi ni chombo cha Bwana, maana mimi ni kusudi, ili wengine waweze kumjua huyu Yesu wetu, na kupitia mimi wewe uwe daraja, ukawe faida kwa wengine, ili Mungu ajitukuze, ajithibitishe kupitia wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Mbeba kusudi hafi. Changamoto atazipitia, lakini kifo huwa hakiruhusiwi, maana yeye bado ni sababu na bado hajatimiliza ile sababu.